Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, aha. E bwana, mambo yanaendelea kuwa poa sana katika pande hizi za kibongo bongo TZ. Yeah, na kwa mashabiki wote wa Harmonize ya pande za Afrika nzima ya tunapozungumzia Afrika, tunazungumzia pande za Malawi, tunazungumzia pande za Congo, tunazungumzia pande za Rwanda, pande za Burundi, pande za Uganda, pande za Kenya. Yes, na visiwa vyote vinavyopatikana Afrika, yeah, na pande zote za Afrika nzima kwa ujumla na Nigeria, yeah. Sasa bwana, kuna issue ambayo imetufikia kuhusiana na mzee mzima Harmonize, mzee yes, mwenye mambo yake, mwenye kutunukiwa na mambo fulani fulani hivi yeah, safi safi sana hivi, maana amekuwa na mashabiki wengi sana yes, ndani ya Afrika. Oh, tafadhali kama bado hujasubscribe katika channel yetu, basi huu ni wakati wako tafadhali wa kusubscribe channel yetu. Usipite ukatizama bila kusubscribe channel yetu tafadhali sana. Yeah, ili tuendelee kupeana vibe ya kuendelea kutoa vitu vikali na kufuatilia mambo kali na news kali zinazoendelea kuhusiana na Harmonize na wasanii wengine mbalimbali pande hizi za kibongo. Sasa habari iliyokuwepo ni kuhusiana na kolabo kali sana hii haijawahi kutokea pande za TZ. Ni kolabo kali sana, ni kati ya Harmonize na mzee mzima, mtu mzima kutoka pande hizo za Nigeria. Tunapozungumzia pande za Nigeria, tunazungumzia ni msanii fulani hivi e bwana. Huyu msanii ana kipaji viwili, ana kipaji cha kuimba na ana kipaji cha kutengeneza ngoma. Umeona, tunazungumzia ni producer pia wa music ya pale nchini Nigeria. So this time bwana Harmonize ya wako mbioni kufanya kolabo, oh yes, ya ngoma kali kati ya Harmonize na msanii huyu anayetambulika kwa jina la Tekno, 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 Tekno. Yeah. Tunapozungumzia Tekno hakuna mtu asiyemjua katika bara zima la Afrika. Tekno anafahamika kwa ngoma zake kali sana, kali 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 mno, na mabiti yake anayotengeneza ya kuruka kwanja, kuruka bata sana. Sasa kilichotokea ni kwamba mzee mzima Harmonize sasa yeah, anafanya kolabo na Tekno, na hii kolabo inakwenda kuvunja mwaka, yes, na kwenda bila kutrend katika dunia nzima. Kiukweli hii collab imekuwa tamu sana, ama itakuwa tamu sana. So watu wazima wameshaanza kukutana. Yes, Harmonize alipost katika Instagram yake kwamba so soon, yes, atakuwa nchini Nigeria kwa ajili ya kukutana na Tekno, yes, kwa ajili ya kuingia studio na kuweza kufanya collab yao. So soon tutegemee vitu vikali sana kutoka yes, pande za TZ na pande za Nigeria. Yo yo yo, yeah, mambo mswana, mambo safi kabisa. Tafadhali ndugu yetu, kama bado hujasubscribe channel yetu, endelea kusubscribe. Yes, endelea kukupa vitu moto moto. Pia usisahau kucomment kwa lolote kile na kwa chochote kile kinachotokea, tafadhali comment, tuendelee kupeana yes updated na vitu vingine mbalimbali kama hivyo. Mbalimbali.